Hii projects mingi umesikia imefanyika, kama hii ya market, kama hii ya barabara tuliomba rais na ikawezekana mwaka huu. Ile projects ilikuwa imekwama tangu 2016 ndio imekuja kukwamuliwa, ma contractors wamerudi sites juzi. Imefanyika in the last only one year. Na tumejaribu kuchunguza because tulikuwa tunaenda tunaongea na rais. Many times, Your Excellency, tukiongea na rais, unaona that the president was working with a lot of heavy, he had a heavy heart. Rais alikuwa anasukuma kazi ya nchi ya Kenya na uzito mwingi sana, kwa sababu yule ambaye alikuwa msaidizi wake ama akuwe msaidizi wake, badala ya kumsaidia kubeba mzigo wa kuendesha nchi ya Kenya, yeye mwenyewe alizidi kuwa mzigo kwake. And the president for 2 years has worked under a lot of weight of the difficulty of managing the affairs of the country, but also managing his own deputy who was creating more problems for him. Tunashukuru Mungu, siku hizi ukiona president, rais wa nchi ya Kenya, hako na furaha na anatabasamu, na hako na akili na nafasi nzuri ya kupanga maendeleo na maisha ya wananchi, kwa sababu amepata deputy president who is supportive, a God-fearing deputy president who is supporting him. Now that is none other than Professor Kithure Kindiki. In a very special way, on behalf of the great people of Nandi County na wananchi wa sehemu hii, tunakuambia Professor, we salute you. Thank you for what you are doing for this country, and thank you for the support that you are giving the President of the Republic of Kenya. Na wa viongozi wamesema, when the time comes, we know how to say thank you. And in a very special way, sasa wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Deputy President Professor Kithure Kindiki, naibu wa rais na chief guest katika sherehe ya siku ya leo. Tumpigie makofi tafadhali.
Asante sana, naomba tuketi. Chamgei. Chamgei. Ilosno Yesu. Ilosno Yesu. Bas, kikureno Arap Kindiki. Abunu Tharaka Nithi. Achami Jesu. Awendi Kipsangwet en kayanet. Bishop Dr. Paul Korir na maaskofu ambao wamekuja pia kukua pamoja na sisi, Bishop Ernest Ngeno na Bishop Owuor. Tunashukuru sana kufika hapa siku ya leo. Nataka nishukuru viongozi wa hapa, mkuu wa utumishi wa umma Mheshimiwa Felix ambaye ni mmoja wa wazee wa area hii na Mwanglikana. Nishukuru ndugu yangu DL Langat ambaye pia ni rafiki yangu ya miaka mingi, ambaye pia ako hapa na ni patron wa project ya leo. Nishukuru viongozi wa siasa ambao wako hapa, Governor Sang ambaye amesema alikuwa mwanafunzi wangu na ni kweli. Na nishukuru pia MPs wetu akiwa hapo mheshimiwa wa hapa Jose na waheshimiwa wale wengine wa Nandi County wote, they are my friends, na Senator Cherargei wote. Mimi ni mtu ya area hii. Unajua hii sehemu ya Kapsabet ni karibu na Eldoret, na mimi kwa zaidi ya miaka 8 nilikuwa mtu ya Eldoret hapa. Niko na historia mrefu. So huyu Senator Mandago ni mtu ya area yangu. Huyu Oscar Sudi ni mtu ya area yangu. Kwanza maneno ya Sudi sitaki kusema hapa, nikisema atazama. Kwa sababu huyu nimemuona akikua. Sitaki kusema mambo ile alikuwa anafanya akiwa mdogo, lakini siku hizi amekuwa muungwana. Mheshimiwa Sudi na hao viongozi wote unaona hapa ni watu tumefanya kazi pamoja. So siku ya leo sitaki nichanganye hiyo maurafiki nimehesabu yote na hiyo historia nimehesabu, sitaki nichanganye na madhumuni ya leo. Madhumuni ya leo, mimi nimekuja hapa, najua Askofu Korir rafiki yangu alikuwa amenialika siku ile niliitwa pale Lessos National Polytechnic. These leaders wa Nandi walikuja wakiongozwa na governor na MPs, wakaniita pale kwa graduation. Tukapatana na bishop akanialika siku ya leo. Na sikumwambia nitakuja, nilimwambia nitaona kama itawezekana. Na ni kwa sababu nilisema hivyo, ni kwa sababu mimi sasa katika hii ofisi mimi sina diary. Diary yangu inategemea diary ya rais. Kwa sababu rais anaamuka anasema leo fanya namna hii, kesho fanya namna hii. So siwezi kukuambia ati sasa Novemba sijui mwaka gani mimi nitakuwa hapo. So itategemea. Na wakati niliona hii siku imekaribia, mimi nilikuwa nimejipanga kutumana, kwa sababu Bishop Korir ni rafiki yangu na alikuwa ameniuliza wakiwa na Governor Sang nikuje. Ilikuwa nitumane. So wakati nimepanga kutumana, sasa ule mwenye dari akasema hapana, enda Kapsabet. So wewe my brother Felix na wale wengine hapa wananisifusifu hapa vile nimefanya vizuri kufika, msinisifu. Nilikuwa nimepanga kutumana. Kufika mwenye amefanya nifike ni rais. So mshukuru rais kwa sababu yeye ndiye amesema nikuja hapa leo, but I would have still sent my contribution. Mambo ya maendeleo kwa njia ya ufupi sana niseme ya kwamba hao viongozi wamekuwa kwa rais na wamepanga mambo tofauti tofauti ya barabara, ya stima, ya maji, ya afya, masoko na mambo ya hapa Nandi County. Najua uchumi wetu ulikuwa umepata matatizo kidogo, lakini sasa umeanza kuonyesha dalili ya kuimarika, na Mungu tunamshukuru kwa sababu amesaidia rais wetu na sisi zote ambao tunamsaidia kupata suluhisho ya baadhi.